Hello, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo nitawaonyesha jinsi ya kupika keki ya zebra. Taanza kwa kuandaa sufuria letu kwa ajili ya kuokea, na mahitaji yetu ndo kama ifuatavyo. Tuna unga vikombe 2, maziwa natumia robo kikombe, mayai 4, sukari vijiko 6, unaweza ukaongeza kama utapenda, mafuta vijiko 5, pana Blue Band nimetumia vijiko 2 vikubwa, na vanilla essence natumia kijiko 1 kidogo, cocoa powder natumia vijiko 3 vikubwa, na baking powder kijiko 1 kidogo. Kwenye bakuli letu la kuchanganyia tutaanza kwa kuweka Blue Band, tutaweka sukari, unaweza ukatumia ya unga pia kama unayo. Tutaanza kwa kuchanganya Blue Band na sukari mpaka sukari ilainike. Hapo imeshalainika vizuri. Tutaendelea na hatua nyingine. Tutaweka mayai moja moja, kisha changanya vizuri, ndio tutaweka lingine. Tutaweka la pili, tutamalizia na kuendelea kukoroga. Tutaweka mafuta, tutaendelea kukoroga. Tutaweka baking powder na kuanza kuchuja unga wetu. Tutaweka nusu kwanza, tutachanganya vizuri taratibu.
Mpaka utakapoona madonge yote yameisha. Tutaweka maziwa, nayo tutaweka yote, tutaweka kidogo kwanza. Tutaendelea kukoroga mpaka mchanganyiko wetu uwe mlaini, usiwe na madonge kama hivyo. Tutaweka vanilla essence, koroga vizuri. Hapo mchanganyiko wetu upo tayari, tutauweka pembeni. Kwenye maziwa yaliyobakia, tutachukua chujio na kuchuja kokoa. Tutaikoroga na kuichanganya vizuri mpaka ifanye paste laini kama hivyo. Tutachukua mabakuli mawili na kugawa mchanganyiko wetu sawa sawa. Baada ya hapo, tutachukua paste yetu ya koko na kuchanganya kwenye bakuli moja lenye vanilla. Tutachanganya vizuri mpaka yote iwe dark. Hapo ipo tayari, mmoja tutauacha mweupe kama ulivyo. Tutachukua vijiko viwili vyenye kipimo sawa sawa kwa ajili ya kuchotea. Tutachukua baking tin yetu, tutaipaka mafuta na kuinyunyuzia unga. Tutaanza kuweka unga wetu kwenye sufuria. Chota kijiko kimoja cha vanilla. Tutachota pia kijiko sawa sawa cha chocolate na kuweka. Taendelea hivyo hivyo, nachukua vanilla kijiko kimoja. Hakikisha unapomimina unaanzia katikati, huko kwengine itasambaa yenyewe.
Taendelea hivyo hivyo mpaka tumalize kuweka unga wetu wote. Hapo upo tayari. Tachukua stiki na kuanza kuchora ua. Naanzia mwisho na kuleta katikati taratibu kama hivyo. Mwisho naileta katikati. Hapo ipo tayari kwa kuoka. Tutaiweka kwenye sufuria letu ambalo tuliliandaa mwanzo. Limeshapata moto vizuri. Tutaifunika na kuiacha iive kwa dakika 45. Hakikisha moto wako sio mkali sana. Hapo keki yetu ipo tayari. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usahau kulike, comment pamoja na kusubscribe. Pia usahau kubonyeza alama ya kengele.